Amena. Jamani, ni nini kanisa? Amena. Unajua kitu ambacho Mungu aliyokutendea katika mwaka wote nzima uliopita. Ili kumaliza siku 365, mtu anapita katika vipindi mbalimbali. Lakini ikiwa unaingia mwaka unapumua, ni jambo la heri kumshukuru Mungu. Amen. Ni jambo la heri kabisa kusimama na kumshukuru Mungu. Najua tutasoma katika kitabu cha katika waraka wa Paulo mtume wa Wafilipi sura yake ya kwanza na mstari wa 30. Wafilipi sura yake ya kwanza na mstari ndogo wa 30.
Tusome katika Bwana sura ya kwanza,
Na mstari wa 30.
sura ya kwanza unasema mstari wa
30.
30, Biblia inasema hivi: mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwangu na kusikia kwamba mnayo hata sasa. Amen.
Amena. Au tutachukua neno tu mashindano. Ukisikia neno mashindano linataka kutuambia nini? Mashindano ni mapambano. Ni mapambano ya maneno au ya vitendo. Nikisema mapambano ukubali ninasema mashindano, si ndio? Na Paulo aliandika barua hii ya Wafilipi akiwa pale kifungoni Rumi. Alikuwa katika matatizo mbalimbali. Alikuwa katika kifungo kabisa, wakipigwa, sijue wakipata majeraha, lakini yeye hakupoteza tumaini katika Kristo Yesu. Sema amen. Paulo alipokuwa pale Rumi akifungwa, walikaa mle wakiimba na kuomba, lakini ujumbe wa Paulo katika Wafilipi alisema neno kuu katika ujumbe huu ni furaha.
Timusoma
Sasa imagine Paulo alikuwa anasema furaha, kwa nini naye iko mbaroni anafungwa? Hiyo haikuwa furaha katika mwili, alikuwa na furaha katika roho. Sema amen.
Ile nyimbo tu mtoe.
Alikuwa na furaha katika roho, kwa sababu yeye hakujali mashindano, mapambano ambayo yanampitia.
Ele mtoe. Ile ndio mtoe. Mwana mzee kucholia soma.
Aliona yale mashindano na mapambano yote inamwandalia
Koke. Koke.
mji nzuri, inamwandalia kupiga vita vilivyo vizuri ili apate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sema amen. Hakujali hayo. Alipita katika mashambulizi makali. Ukisoma kitabu cha Matendo sura yake ya 16 mstari wa 19 hadi 40 utakwenda kuona mambo aliyoyapitia Paulo yalikuwa mambo makubwa sana, matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha. Kuna wakati mtu mmoja anaweza akapitia katika matatizo, lakini anakwenda kumkana Yesu. Haya magonjwa ninayoyapata siyo ya bure, yanaletwa na watu, yanafanya hivi. Tuende kuuliza kwa wafumu. Hapana. Sisi tunaye mfumo mkuu ambaye tunayemwamini, ambaye tunayemjua na kumtambua ni nani? Ni Yesu Kristo. Sema amena. Yesu ndiye mfumo wetu mkuu. Unapopiga magoti, unawakilisha matatizo yako kwa Mungu, utakwenda kupata kitu. Ndio maana katika waraka huu Paulo anasema ya kwamba na haja zenu na zijulikane mbele ya nani? Mbele ya Mungu.
Sasa wewe unashindwa kujua mahali pa kupeleka haja zako, unaenda kwa wafumu. Unaenda kufanya nini? Na Jumapili unakuja kanisani, nitafanya hiki, tuimbe, tutakwenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya babu yako, ya baba yako, ya tate yako, ya nani? Au ya njomba wako? Watu watakao kwenda mbingu ni wale walioshinda vita vya dunia hii, ni wale waliopambana, kama vile alivyosema Paulo katika Timotheo wa pili sura yake ya 4:7 hadi 8. Paulo alisema ya kwamba nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Mtu mmoja asema amen. Alipiga vita vya ajabu, alipita katika mapambano ya ajabu, alikuwa katika mashindano ya ajabu ambayo damu na nyama visingeweza yeye kushinda, lakini alimtumainia nani? Yesu Kristo. Mtu mmoja asema amen. Alimtumainia Yesu Kristo, ndiyo maana alipiga vita akashinda. Usizani kwamba kumwamini Yesu ni kukaa tu. Kama tukisoma Wafilipi sura yake ya kwanza 27 hadi 28, moja soma pale.
Sura yake ya kwanza 27 hadi 28. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamwogopi adui zenu katika neno lolote.
Yeah.
Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu.
Okay.
Amen.
Enda 29 tuone.
29 inasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Ehe.
Amen.
Really? Ndivyo ilivyo. Sio kwamba tutamwamini Kristo tu, lakini hata yale mapigo aliyopata Paulo tuyapate, tuteswe kwa ajili ya Kristo, hapo ndipo tutapata kibali cha kuingia katika mji wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hey, sio kwamba unajikalia tu, mateso yakija unamkana Kristo. Hapana. Kubali. Kama unashika Biblia unaenda unahubiri kule, mateso yatakayokupata kule, Yesu anakuona. Ndiyo au hapana? Kama Yesu anakuona atafanya. Kama Yesu anakuona atafanya. Unaona? Ukristo sio lele mama. Ukristo ni mashindano, ni mapambano katika maisha. Usizani kwamba katika ulimwengu huu tunaishi kwa furaha. Tutaona furaha mbinguni tutakapopambana na tukishinda yale mapambano. Mbinguni ndio tutakwenda kuishi kwa furaha. Kwa sababu gani? Tutakwenda kuishi kwa furaha mbinguni kwa sababu hatutagonjwa, hatutakuwa maskini na tena hatutakufa. Sema amen. Ni pale tutakwenda kukaa pamoja na Bwana, nchi nzuri. Lakini usipofanya mashindano, usipopigana vita vilivyo vizuri, hautaweza kuingia katika ule mji wa mbinguni. Kama tukisoma Wakorintho wa kwanza 9:27,
Kwanza
9:27.
9:27 inasema 7 inasema kwamba bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, nisiwe ni kichwa.
Kwanza 26 kwanza.
Mstari 26.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuie katika yote.
Right.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Oh, haleluya, haleluya. Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya. Unakwenda kuona jinsi watu wanavyokuwa. Nasema kwa michezo ya soka, ya mpira huu wa miguu, wanaocheza wachezaji. Wanacheza kwa sababu kila timu inajitahidi kucheza vizuri ili wao washindi. Wapige wachukue kombe, si ndio? Si ndio vijana wasichana? Si ndio wakina mama? Wanacheza, si ndio wachungaji? Wanacheza vizuri ili wapate lile kombe. Sasa kama hujacheza vizuri, kombe hauwezi kuipata. Haya ndiyo ya dunia. Kombe hautaweza kuipata. Wanaopata kombe ni wale wanaocheza mpira vizuri na kupiga bao. Ndio wale watakaoipata ile kombe. Wale ndio washindi. Anyway, kama ukiwa Mkristo usipopiga vita vilivyo vizuri, mbingu utaingia? Mnijibu, mbingu utaingia? Hata kama tuko katika nchi zinazoendelea, tusimsahau Mungu. Usijitie bize na mambo ya kazi zako. Usijitie bize katika ulimwengu huu. At least ujitie bize na mambo ya Mungu. Mungu atakuwa anakujali. Amen. Acha nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa rais, unaweza ukawe waziri, unaweza ukawe tajiri, na unaweza ukawe sijui niseme nini. Lakini haya yote ni mambo ya hapa chini ya jua. Siku moja wewe ukiwa rais utaumwa na utakufa. Lakini sasa kama ulikuwa kama hukujiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni, wapi utaenda? Kwa sababu mbinguni hakuna cheo cha urais. Kipo? Hakipo. Mbinguni hakuna cheo cha ubishop. Mimi ndiye mchungaji hivi, mimi ndio askofu, mimi ndio hivi, mimi ndio papa. Hakuna cheo hicho. Watakaoingia katika mbingu za Bwana ni wale walioamini na waliooshwa dhambi zao kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Piga makofi kwa Bwana. Ndio wale tu washindaji, wapambanaji wazuri. Kama haujawa mpambanaji nzuri, mbingu utaisikia harufu. Lakini ukiwa mpambanaji nzuri, mbingu ya Bwana utaingia. Acha nikuambie kitu hapa. Jinsi mapambano au mashindano ya Daudi na Goliath. Ukisoma saa zingali sawa, lakini unaweza maliza. Utafupisha tu wewe. Tunakwenda kuangalia mapambano ya kimwili. Israeli kila mara walikuwa wakipambana na mataifa mbalimbali. Walipambana na Wamoabu, walipambana na Waamaleki, walipambana na Wafilisti na kadhalika. Sasa basi, siku moja Daudi akaenda kuwapa kaka zake vyakula huko walipokuwa kwenye kambi ya vita ya wanajeshi. Yeye alipofika, Goliati lijitu kabisa limesimama, akakashfu, akatoa maneno ya kukashfu wa Israeli. Kama ninyi ni wapambanaji, nipe mtu mmoja, mimi Goliati nipigane naye. Mkinishinda mimi, sisi tutakuwa watumwa wenu. Na sisi tukiwashinda ninyi mtakuwa watumwa wetu.
wetu. Yale maneno yakachoma moyo wa Daudi. Daudi akasema, light, yule anayeongea vile ni nani? Ndo Goliati wakati ule. Ukisoma hii hatutasoma, nitasema tu. Ukisoma Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 54 utaona yale mambo pale. Sasa Daudi akahuzunishwa na yale mambo. Akajumulisha makuu ya Mungu aliyomtendea alipokuwa akichunga kondoo za baba yake huko. Akaona huyu Mfilisti si sawasawa na dubu, huyu Mfilisti si sawasawa na simba. Mbona mimi huko nilipokuwa nikichunga kondoo za baba niliua simba, nikaua na dubu. Huyu ni nani hata ayatukane majeshi ya Mungu wa Israeli? Akahuzunika. Na katika ule huzuni Mfalme Sauli akasema, nani miongoni mwenu anayeweza kupigana na yule mtu? Yaani Sauli alikwenda kuogopa. Aliona mapambano ya Goliath na yeye Sauli hawezi. Na Sauli naye alikuwa mrefu, lakini aliogopa. Daudi alikuwa mtu mfupi. Mfupi kabisa. Lakini Daudi alisema, mfalme, naomba nipe nipambane na huyo. Nipe kabisa nipambane na huyo na huyo Goliathi. Mfalme akamwangalia Daudi, ni hivi alichukua ngao yake akatupia hivi. Daudi akakiokota akasema, siende na hicho. Ni kizito. Asili ya silaha za mwili ni silaha nzito. Sema amen. Ni nzito, huwezi kupigana nazo. Akachukua mawe laini matano akatia katika mfuko wake wa kichungaji. Akasema, akaenda anasogea taratibu na anasema maneno ya Mungu. Akasogea taratibu na anasema maneno ya Mungu. Daudi akasema ya kwamba hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, najua Bwana yu pamoja nami. Sema amen. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu najua ya kwamba Bwana yu pamoja nami. Amen. Sasa basi, Goliathi alipoona alizarau. Akasema, ninapoteza wakati, acha nirudi. Wewe si kitu. Daudi akasema, wewe rudi, nitapambana na wewe. Goliathi akarudi. Daudi akatia jiwe ndani ya kombeo. Yeye kuzungusha hivi, Goliathi naye akazungusha, akapata pap na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua ya kwamba si yeye anayepigana, lakini vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Hata kama wewe ukipita katika majaribu mbalimbali, jua ya kwamba mteteaji wako ni Bwana, ndio anakutetea. Kwa sababu hatima ya shetani hataki kanisa lionekane katika dunia hii. Anataka kanisa lisiwe katika dunia hii, lakini litasimama kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hata milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Sema amen. Hata milango ya kuzimu haitoweza kulishinda kanisa. Alipokufa Daudi akakimbilia, akachukua kisu, akakata kichwa, akaonyesha hivi. Nani mshindi? Daudi ameshinda Goliathi kijitu. Mpambanaji mkuu katika Israeli alionekana ni Daudi. Sema amen. Wanawake wakaimba. Hehe. Sauli aliua makumi yake. Daudi aliua makumi elfu. Hatari inakuja. Siku ile ile Sauli akamchukia Daudi. Imagine sasa wewe mlikuwa mnasumbuliwa na mtu fulani na kuna mtu aliyempiga na kumshinda. Sasa kwa nini umchukie? Na hivyo hivyo hata katika makanisa jambo hili linaonekana. Hata katika makanisa jambo linaonekana kama hili.
Kwa hiyo kama wewe ni mmojawapo ukiwa katika kanisa na unawachukia watumishi wa Mungu, unaole, sio uheri kwako. Kama wewe ni mtumishi unataka kupewa nafasi, sio unataka kuingia katika nafasi ambayo mtumishi mwingine yupo, unaole. Neno la Mungu linasema ya kwamba usubiri wakati wa Bwana. Bwana atakuinua wakati wako. Sema amen. Usiposubiri wakati wa Bwana utaleta vurugo katika kanisa. Daudi alisema, Sauli aliogopa, lakini Daudi alipiga vita na akashinda. Ili pambano la Daudi na Goliath alikuwa la kijeshi tu. Pambano la Daudi na Goliath alikuwa la kijeshi tu. Lilikuwa la Mungu wa Israeli na miungu ya Wafilisti. Lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, ndio maana Daudi alipiga vita akashinda na miungu ya Wafilisti ikaanguka chini. Sema amen. Piga vigeregere kwa Bwana. Kwa sababu Mungu wetu hashindwi na jambo lolote. Mungu wetu kazi yake ni kushinda, na zaidi ya hapo ni kuendelea kushinda ukimtumainia yeye. Wafilisti walianguka, walianguka kabisa vizuri. Kwa sababu katika Isaya 41 mstari wa 11 asome pale. 41 mstari wake ndogo wa 10. Mstari wake wa 10.
41 mstari wa 10 inasema, usiogope, usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Aha.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ehe. Ehe.
Amen.
Amena. Bwana hajakuacha. Sema ya kwamba Bwana hajaniacha. Kwa sababu Bwana hakumwacha Daudi. Wakati Daudi alipochukua vyakula kwenda huko, alitembea, lakini alitembea pamoja na Bwana. Si ndio? Daudi alitembea pamoja na Bwana. Anabeba mzigo wa vyakula, lakini anatembea pamoja na Bwana. Na alipofika kule aliona mkono wa Bwana. Daudi mtoto mdogo aliokoa taifa la Israeli kupitia uwezo wa Mungu. Aliokoa taifa la Israeli lote lilikuwa likigandamizwa na Wafilisti kwa ajili ya mtu huyu mmoja Goliath. Lakini Daudi aliokoa taifa hilo. Sauli aliendelea kumchukia Daudi kwa sababu alionyesha ushindi dhidi ya Goliath. Ni mambo mengi tu, tukiingilia kati utakwenda kuona ni mambo mengi ambayo Daudi alipitia ndani. Lakini Goliathi, Sauli hakumuweza. Alisimama katika laini ya Mungu. Alisimama katika upande wa Mungu. Mungu hakumwacha. Mungu alisimama upande wa Daudi. Mungu alipigania Daudi kwa Sauli. Kwa sababu wale wakina mama walipoimba tu, Sauli akahuzunika na chuki ikaingia.
Lakini Mungu ni mwema, anatupambania. Mungu ni mwema, anatupigania. Mungu ni mwema, anatuzunguka. Mungu ni mwema, anatulinda. Wakati uendapo kazini anaenda na wewe, na urudiapo anarudi na wewe. Kila wakati unapolala, ukiamka, unapumua, mshukuru Mungu. Acha niulize swali hili na namaliza. Mengine tutamalizia wiki ijayo. Acha niulize swali hili. Ni yupi ambaye akilala anamuomba Mungu? Kama akiamka kipindi cha usiku anamuomba Mungu, na asubuhi anamuomba Mungu? Ainue kidole. Naona tu watu watatu, wengine wote ni kuchoka na kazi tu. Isu ya ngotano nini? Kesho utamlaumu Mungu. Mungu anataka zile haja zako zinazokusumbua umpe. Anajua kwamba unahitaji, anajua kwamba una haja, lakini anataka ile haja uitamke kwa mdomo wako kwamba Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki, unifanyie hiki kwa imani. Lakini sasa wewe ni kulala tu, kesho. Sasa ukifa utaenda na kazi, ukifa utaenda na pesa mbinguni. Haya tutayapata katika wiki ijayo, tutaongelea hayo, na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.